Hii pesa ya CDF ilipitishwa, lakini ile tatizo iko kwa maofisi ya CDF, hiyo pesa ndio huwa sijui kama hawa watu ndio wanagawanga vibaya, kwa sababu kuna watu wanalalamika tu hawapati hiyo pesa ya CDF. Singetaka sigawie wale watu masikini. Unajua huwezi kwenda kupatia basari watu ambao ni matajiri. Kuna wale hawana hata mbuzi ya kuuza, kiangazi iliua yote. Alafu sasa saa hii hata sijui kama watu, kuna watu ambao hawana tegemeo kama sisi Wamasai tunategemea ng'ombe zimekufa juzi tu. Mungu saa hii amenyesha, kiangazi imeisha, ile kitu ya kula nyasi sasa imeisha.
Iko pahali mingi tungependa sana sana ingie kwa, sijui kama eneo ni kubwa, hata kama tumeguswa, lakini iko pahali ingine tunaona maendeleo na iko kama barabara. Barabara tunaona saa zingine ni kwa matao ni mbaya, na huko ukiingia saa hii ndani kama saa hii hata ipitiki.
Majina mimi naitwa Lengonya Abdalla. Mimi ni mkaaji hapa Bisil. Mimi hii mambo ya CDF nasikianga tu watu wanapata, na sisi tuko na watoto na hatujaiona hiyo pesa ya CDF. Ningependa wale watu ambao hawana chochote na wako na watoto ya shule, ningependa apatiwe hiyo pesa ya CDF afikie hao na akuje atumie hizo pesa kwa njia ambayo inafaa. Kama sisi ambao tuko barabarani tunakimbia, tunaona mheshimiwa anapita hapa, mheshimiwa anapita hapa, tunagonga magari zao mambafu hapa, watusimamii. Tungeomba nani? Hata tukienda kwa ofisi zao hakuna mtu anatupokea.
Tunaomba, unaona kama hiyo pesa ya CDF, hii mabarabara ambayo inaingia porini porini, kama hii barabara yetu ya kuingia huko Ngaroni, hii barabara ya kuingia Lorng'osua, hii ya kwenda Moleliani, mambo haiko sawa. Watu angalie hii barabara kwa sababu mambo ni mbaya.
Kwenda Meto
Na hii barabara ingine ya kuingia hivi kwenda Meto, watu angalie mzuri kwa sababu hii mabarabara madaraja ile waliweka sio daraja ambayo ni muhimu.
ni mbaya.
Waliweka daraja lakini haikueleweka vile walivyoweka.
Kwa kusema kweli, CDF imeweza kusaidia wazazi sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwa mfano kama uko na karo karibia 42,000 unalipa kwa mwaka, ukapata kama 10,000 mpandisha kidogo, ukapata kama 10,000 hivi, si unajua hiyo 30,000 ndio utalipa. Kwa hivyo inasaidia kwa kusema kweli. Saa ingine unaweza kuwa uko na watoto wawili, mmoja yuko second, mwingine yuko university. Wa university amepata kama 15,000, wa second amepata 5,000 ama 6,000 ama 7,000. Alafu na wewe ukaja ukajazia hizo zingine, itakuwa imekusukuma mahali.
Kazi mingi huko bursary zingine zimekwama, watoto wengine hata hawapewi.
Wewe mwenyewe CDF, pesa za CDF zimeweza kukusaidia wewe kibinafsi na zimekusaidia kivipi?
Mi sijaona hata usaidizi yoyote kutoka kwa CDF.
Mbona hujaona? Tueleze.
Juu sasa yenye sasa nimeona usaidizi wake kama ni hapa Makueni. Yeah.
Ungependelea labda nini ifanyike ndio zile fedha za CDF ziweze kuwasaidia nyinyi kama wananchi? Kufanyike nini hasa?
So, sasa kama zile za CDF siendelee na kuongeza, siongeze tu kiasi.
Jina langu naitwa Joseph Mwasaru, mkaji wa Voi. Kuhusiana na masuala ya CDF, nimeona tangia CDF hiyo miaka 20 tangia ibuniwe, kuna vile imesaidia especially upande wa kujenga mashule pamoja na kusomesha watoto. Kuna baadhi ya watoto ambao hawangefika mahali wamefika sasa kama CDF ambao kuwasaidia. Wengi wao wangekuwa tu wamepotelea mtaani, lakini nashukuru kuanzia CDF iletwe huku nchini imefanya mambo kadhaa wa kadhaa, imesaidia wengine ni walimu, wengine ni madaktari.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio mafanikio hayo na vilevile mapungufu ya mpango mzima wa NGCDF ambao unatekelezwa katika maeneo bunge yote 290. Lakini nilivyokueleza hapo awali mtazamaji, kuna baadhi ya Wakenya ambao mara nyingi wanahisi kama ambaye fedha hizi zinatumika na wabunge kama chambo cha kujipigia debe. Wengine utapata ni vitabu, lakini unaweka picha zao pale juu. Wengine utapata kwamba wanajitwika kwamba wao ni wao wametekeleza ile miradi, lakini sijui kama inahitajika. Ndio kwa maana siko peke yangu hapa studioni kwa sasa. Tayari Yusuf Mbuno ni afisa mkuu mtendaji wa bodi ya NGCDF amefika hapa, atakuwa anatueleza miaka 20 baadaye ni nini wanachojivunia Na vile vile Daktari Luchetu Likaka, mchanganuzi wa masuala ya utawala, angali hapa. Nataka tuanze hapa kwako Yusuf. Sijui miaka 20 mwajivunia nini kwa dakika moja?
Kusema kweli, hazina hii ilibuniwa kwa mujibu wa sheria mnamo mwaka 2003 mwezi wa Novemba ndivyo mswada ulipopitishwa bungeni, lakini kuidhinishwa rasmi kwa kuwa sheria kwa kutiwa saini ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2004. Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa hivi tunavyoongea ni kwamba hazina hii imetimiza miaka 20. Nasi twajivunia sana na twasherehekea sana kwamba miaka 20 iliyopita hazina hii imeweza kufanya mabadiliko makubwa katika maisha ya wananchi.
Sijui wewe ni mmoja wale wananchi, umesikia wananchi yale ambayo wanasema. Kuna wale wanasema mimi hiyo CDF ileteni manake sijaiona, sijafanikiwa kivyovyote vile.
Hata si bites.
Sijui wewe kama yule ambaye ni mwananchi wa kawaida umeona yapi, umeyashuhudia yapi? Kuna wakati kulikuwa na pendekezo hii NGCDF iondolewe miaka 20 baadaye.
Dadangu, CDF imesaidia sana, na unaposafiri katika taifa hili utaona yale mabadiliko ambayo yamechipuka kwa sababu ya hazina hii, na ni wengi ambao wanajivunia, hasa upande wa elimu, barabara, vituo vya polisi, zahanati na mengi ambayo wameweza kusaidia.
Naam.
Na hasa mwananchi wa kawaida huenda ndio ako na tatizo kwamba kuna wale wanapata na kuna wale wanakosa, lakini ukiangalia ile ambayo tunaangalia kama the positive side, NGCDF imesaidia na imeleta tofauti kubwa kwa taifa hili, na hasa tunapozingatia katiba yetu tunaona kwamba inaelekeza pamoja na ile nia ya ukatuzi ambayo ilikuwa kwamba maendeleo yafike kule mashinani, kusaidia sehemu za Kenya zile mashinani zote zipate nafasi ya kuhusika katika kuguza uchumi, elimu, usalama na masuala kama haya katika jamii. Yeah.
Sijui kama Yusuf, kuna sheria yote ambayo inaongoza jinsi fedha hizi zinapaswa kutumika. Manake unapata katika wengi wanavyosema, hata wale wananchi ukiwasikiza maoni yao, wanasema wao wanajua kwamba CDF ni kama basari, ni kama fedha tu za kusomesha watoto, lakini mwingine atasema nahitaji pengine fedha 100,000, lakini napewa tu shilingi 10,000 kiduchu tu. Inakuwaje hapa?
Shukran. NGCDF vile nilivyosema ni kwamba imebuniwa kwa mujibu wa sheria na katika National Government CDF Act ya mwaka wa 2015, ambao ni sheria ambayo ilichukua mahali au badala ya sheria ya awali ambayo ilibatilishwa na mahakama ambayo ilikuwa ni National Government CDF Act ya mwaka 2003. Na katika utekelezaji wake kazi ni kwamba hazina hii kila mwaka serikali inahitajika kutenga kiwango kisichopungua asilimia 2.5 ya mgao wa serikali kuu katika bajeti yake.
Naam.
2.5% inafaa kwenda kwa National Government CDF. Na katika kutekeleza miradi ya maendeleo kuna miradi ambayo inafadhiliwa na National Government CDF, mingine haifadhiliwi. Kwa hivyo kwa wananchi kufaidika, kwanza ni muhimu waelewe ni miradi gani ambayo inafadhiliwa na National Government CDF, ni miradi gani ambayo haifadhiliwi. Kwa mfano, kipengele cha 24 kinasema kwamba miradi ambayo inaruhusiwa katika hazina hii ni miradi ambayo inalenga majukumu ambayo yametengewa serikali kuu au serikali za kitaifa kwa mujibu wa katiba yetu.
Naam.
Kwa hivyo kumaanisha kuanzia mwaka 2015 National Government CDF haiwezi kufadhili miradi ambayo ni majukumu ya serikali za magatuzi kulingana na katiba.
Naam.
Hapo awali kabla ya mwaka 2015 tungeweza kufadhili miradi kama ya maji na mambo mengine ambayo ni majukumu ya serikali ya kaunti, kwa sababu hazina hii ilipoanza magatuzi, serikali bado ilikuwa haijagatuliwa, lakini tangu ilipogatuliwa na tukaenda mahakamani ilibidi kwamba tubadilishe mwelekeo kwanza sasa, kwamba sasa tunalenga miradi ambayo ni majukumu ya serikali kuu. Kwa hivyo mambo ambayo tunalenga sasa sana kwa upande huu kwa wakati huu ni mambo kama elimu, na si elimu yote, elimu ya za shule za msingi, za sekondari na vyuo anuai na vyuo vikuu.
Naam.
Kuna kitengo cha elimu ambacho kwa mujibu wa katiba yetu bado ni majukumu ya kaunti. Kwa mfano elimu ya shule chekechea na pia taasisi za mafunzo Za kule vijijini, village polytechnics, hizo bado ziko katika majukumu ya kaunti.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo wananchi wakitaka kufaidika, kwanza muhimu ni waelewe hivyo. La pili, nimesikia wananchi wengi wakitaja sana basari kwa sababu impact kubwa ya National Government CDF kusema kweli imekuwa ikionekana upande wa basari.
Mm.
Sheria hii inasema kwamba kila mwaka kila eneo bunge katika ule mgao ambao wanatengewa wanaweza tenga kiwango kisichozidi 40% ili kuweza kukimu mahitaji ya kulipia karo wanafunzi ambao wazazi wao wako katika hali duni za kiuchumi.
Kwa hivyo anaruhusiwa.
Naruhusiwa kulipa basari, lakini kuna kiwango ambacho hakiruhusiwi.
Mm.
Haturuhusu kupita kiwango cha 40%.
Mm.
Na katika matumizi yetu ya hizi hela kuna sheria zingine za nchi ambazo pia zinatupa mwelekeo. Kuna sheria za matumizi ya hela ambazo ni Public Finance Management Act ya mwaka 2012, na hiyo inaongoza mashirika yote ya umma katika matumizi ya hela za serikali.
Mm. Mm.
Pia si kama National Government CDF, provision ya hiyo sheria pia inatuongoza. Katika mambo ya ununuzi tunaongozwa na sheria ya Public Procurement and Asset Disposal Act ambayo ni sheria inaongoza ununuzi katika serikali ya Kenya.
Mhm.
Kwa hivyo hayo hivyo ndio mwongozo ambao unatuongoza sisi katika kutekeleza miradi yetu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Kuna mwongozo ambao unatumika Luchetu, lakini sijui kama umejionea hili, wananchi watalalamika kwamba mara nyingi wao wanakuja wanaona huu mradi ni mbunge ambaye amefanya. Manake mara unapoona mfano wanafunzi katika eneo bunge fulani sitalitaja, walipatiwa vitabu lakini pale viko na picha kabisa ya ule mbunge. Utapata ameenda akafanya jengo lile, lakini ni yeye kabisa amejitwika, na anapopiga kura anataja, ni haki iendelee hivyo, ni sawa, inaonyesha uwazi, ama sijui iwe vipi hapa.
Dadangu, tatizo ambalo tumekuwa nayo na NGCDF ni kwamba wabunge wameteka nyara hazina hii, na utapata kwamba wanatumia kama chombo cha kuendeleza siasa zao, kuandika kazi wale ambao ni wa kabila lao ama wa ukoo wao.
Mm.
Na katika hali hiyo tumeona kwamba wameweza kuleta ubadhirifu katika miradi hizi. Tumeona miradi ambazo zinakwama kwa sababu mbunge huyo ameondoka na kuna mbunge mwingine amekuja, na wanaona kwamba hawataendelea ule mradi. Tumeona kwamba mambo fulani, hasa miradi hii zinaelekeza katika ward fulani ambapo unaona kwamba kuna ile ushawishi kutoka kwa mbunge.
Mm.
Nakumbuka hapa mbunge ni yule patron, lakini amechukua nafasi hii na kuteka nyara kwa sababu katika taifa letu kuna ile dhana kwamba kila mtu anatafuta kiti ama ile fedha.
Mm.
Women rep wanataka yao, mbunge anataka yao, gavana anataka yao, seneti wanataka. Katika hali hiyo ndio unaona kumekuwa na vuta ni kuvuta. Ndio hivyo vile mwenzangu alisema waelekee kwenye mahakama kuhakikisha kwamba wanalainisha kuona vipi wataweza kutekeleza matakwa ya serikali ya kitaifa. Lakini lile ambalo ningeona kwamba ni swala muhimu na ni vyema ni kuweza kuzia, kwa sababu ndugu yangu yuko hapa, ni vipi tutaweza kujinasua kutoka kwa minyororo ya mbunge kama yeye ni patron?
Mm. Mm. Mm.
Mbona ikawa kwamba yeye ndio miradi ambayo inatekeleza ni kama ni yeye ambaye ameamua itekeleze hivyo?
Ehe, ujibu swali hilo, tutajinasua vipi? Ami naruhusiwa tu nijiweke mimi ni mimi nimefanya, na ilhali mimi nalipa ushuru.
Akusema kweli Cecilia, tuko na katiba ya nchi na katiba ya nchi inahitaji au inaagizia, inaelekeza kwamba kila mtu ana haki ya kupata maendeleo.
Mm. No. Mm.
Na National Government CDF si tofauti. Changamoto zingine ambazo tutataja labda zisharekebishwa kwa sababu sheria yetu imekuwa ikibadilishwa mara kwa mara kulingana na zile changamoto ambazo zimeangaziwa, na sisi kama bodi ya kitaifa tunashirikiana sana na kamati ya bunge ambayo inaangazia mambo ya National Government CDF, na kupitia uhusiano huo tumeweza kuongoza au kutoa mapendekezo ambayo yameweza kuimarisha sheria hii kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Nataka kusema kwamba tangu mwaka 2015 sheria ilibadilishwa na majukumu ya mjumbe katika hazina hii si katika upande wa utekelezaji, lakini ni upande wa usimamizi au Kiingereza oversight.
No. Mhm. Mm. Mhm.
Miradi ya maendeleo kila hutokana na wananchi wenyewe.
Mm.
Sheria inahimiza kwamba kila baada ya kila miaka miwili lazima mwenyekiti Wa kamati ya National Government CDF katika kila eneo bunge aitishe mkutano wa hadhara, wananchi waitwe, waulizwe maoni yao, shida zao ni zipi, na kulingana na ripoti ambayo inatokana katika mikutano hiyo ya umma katika public participation, ndio hii miradi huweza kupatikana na wanaleta mapendekezo kwa bodi ya kitaifa, na lazima bodi ya kitaifa iidhinishe mradi ndio uweze kutekelezwa. Na sisi tunatuma hela kwa maeneo bunge kwa ile miradi tu ambayo sisi tumeidhinisha kama bodi ya kitaifa. Na waweza kubali kwamba katika siku za nyuma kulikuwa matatizo, lakini matatizo haya yamerekebishwa kwa kulingana vile sheria imezidi kuimarishwa kwa muda. Na utekelezaji wa miradi unafanywa na wananchi wenyewe, wale ambao walipendekeza miradi. Hizo hela tukituma sisi tunatuma kwa kamati za maeneo bunge, lakini wale hawatekelezaji, wa kazi yao ni usimamizi. Kwa hivyo wale wanakamati wa kamati za maeneo bunge hutuma hizo hela kwa kamati za vijijini, kamati za wananchi ambazo tunaita Project Management Committee, ambazo zile huchaguliwa na wananchi wenyewe. Kama ni mradi wa shule, kwa mfano kama ni maabara, utakuta mwalimu mkuu wa hiyo shule ni mwanachama wa hiyo kamati na pia ndiye katibu, lakini wale wanachama wengine ni wanachama kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo, na hiyo ndio kamati ambayo inafanya utekelezaji, na katika kutenda kazi wao wanahimizwa wafanye kazi na idara za serikali husika.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama ni mradi wa elimu, lazima idara ya elimu ihusike, lazima idara ya ujenzi husike, ili kuhakikisha kwamba ule utaalamu ambao wananchi wanaweza kupata kwa serikali.
Ifahamike, ifahamishwe. Pengine tunapomalizia kwa sababu ya muda, swala zima la ubadhirifu wa fedha hizi ni swala ambalo lipo mara si moja, utapata kuna wabunge ambao wametiwa mbaroni, matumizi mabovu ya fedha hizi. Sijui mnahakikisha vipi kwamba kuna uwazi katika kutumia fedha hizi? Mnashirikiana na mashirika yapi, kwa mfano taasisi zipi, ili kuhakikisha kwamba mwishowe hatatumia mbinu pale kuonyesha kwamba kuna maendeleo, lakini upande huu anaweka mfukoni hela hizi?
Kwanza huu uwazi niliotaja hapo awali, hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba ubadhirifu unaweza kupunguzwa. Kwa sababu unapohusisha wananchi wenyewe inakuwa wao ndio watu wa kwanza kuuliza maswali.
Naam.
Na jambo la pili ni kwamba kuanzia mwaka 2013 sheria ilibadilishwa kuhakikisha kwamba kila eneo bunge linatoa hesabu yake ya pesa kwa mhasibu mkuu peke yake bila kuchanganywa na hesabu za eneo bunge lingine. Kwa hivyo mhasibu mkaguzi wa hela za serikali, Auditor General, kila mwaka upata ripoti na bodi huhakikisha kwamba kila eneo bunge, maeneo bunge 90 linapeleka ripoti yake kwa Auditor General na anakagua hesabu zake na maswali ambayo yanaulizwa kwa ile eneo bunge peke yake, na ripoti yake hupelekwa bungeni. Na iwapo mkaguzi wa hela za serikali atakuta kwamba kuna ubadhirifu, basi ile ripoti hupelekwa katika mashirika husika kama Tume ya Kupambana na Ufisadi, shirika la polisi kama kupitia idara ya DCI, wako na kesi ambazo wamepelekewa na zimepelekwa mahakamani na watu wameweza kuchukuliwa hatua. Lakini pia niseme kwamba
Kuna kesi zozote ambazo kwa sasa mnaangazia?
ziko
Takriban ngapi hivi miaka 20 baadaye ambazo zinafungamana na swala zima la ubadhirifu wa fedha hizi za mwananchi?
kwanza niseme, na nafikiri ni vizuri kuweza kuweka hili jambo wazi kwamba ubadhirifu si jambo ambalo linahusisha hazina ya National Government CDF peke yake. Ufisadi ni changamoto dunia nzima. Katika National Government CDF sisi kama bodi ya kitaifa tuko na idara yetu hata ya audit ambayo inakagua hizo pesa na kila mwaka wanatuletea report. Naweza kusema kama visa vya ubadhirifu si vingi vile inavyotajwa. Hela za CDF zinasaidia wananchi sana, vile mwenzangu alivyosema. Hiyo ni kuashiria kwamba kusema kweli hizi hela zinafanya kazi.
Haya, ukimalizia kama vingapi hivi kwa sasa miaka 20 baadaye?
Ubadhirifu uko, lakini visa vichache sana. Hatuwezi sema visa vingapi, tuseme kama 90% ya hizi hela za National Government CDF zinatumika vizuri.
Zinatumika vyema.
Kwa hivyo kama kuna visa vya ubadhirifu vinahusisha kama 10% hata kwa kupungua. Yeah.
Dakika moja, kauli za mwisho kuhusiana na mada hii, muda haupo.
Mimi namshukuru kakangu na wao, naomba watie bidii kuhakikisha kwamba maswala yale ambayo wananchi wa kawaida wanalalama yanatiliwa maanani, kwa sababu ni ushuru wetu wanatumia, na ni vyema uweze kufikia sehemu zote za kitaifa, na yale maswala ambayo wananchi wanalalama, hasa ubadhirifu, ule ufisadi, ukabila katika kamati hizo, Haya ni masuala ambayo ni vyema waweze kuzingatia kuhakikisha kwamba NGCDF ya faulu.
Naam. Naam. Dakika moja.
Shukran. Katika hilo jambo tutasema ndio jambo ambalo limepewa kipaumbele kabisa na halmashauri ya hazina National Government CDF kitaifa, na kila mwaka, kila mwezi tukiwa na mkutano wetu, hayo mambo tunaangazia kuangalia maripoti ambazo zimetoka kwa constituencies, na tuko na maafisa wetu ambao wanatembea katika kile eneo bunge kuhakikisha kwamba usimamizi wa hazina hii unazidi kuimarishwa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tunataka tutoe wito kwa wananchi kwamba hizi hela ni zao na waweze kutupatia taarifa kama kuna mahali hawaridhiki, na sisi kama bodi tuko tayari kuhakikisha kwamba hizi hela zinatumika vizuri.
Aya.
Na katika sheria jambo moja ambalo sheria inahimiza ni kwamba wakati eneo bunge linapoleta mapendekezo, kwanza waangalie miradi ambayo ilianzishwa miaka iliyopita. Kwanza hiyo ndio ipewe kipaumbele. Na eneo bunge likileta mapendekezo mapya, kama hawajafadhili miradi ambayo ilikuwa imefadhiliwa hapo awali na haijakamilika, basi bodi ya kitaifa hurudisha. Kwa hivyo mambo hata kama ilikuwa mbunge mwingine, hayo ndio mambo ambayo sheria inahitaji sisi tuangazie, na kama bodi tunahakikisha hilo.
Hata kama ilikuwa ya mbunge mwingine pengine aliondoka. Haya.
Zamani kusema kweli kuna changamoto, lakini sasa bodi imeweka macho hapo upande huo kuhakikisha kwamba eneo bunge aliwezi kuleta mapendekezo ya miradi ya maendeleo bila kwanza kutupatia taarifa kwamba miradi gani ilifadhiliwa hapo awali na imefika kiwango gani, imekamilika haijakamilika. Kama haijakamilika, basi bodi ya kitaifa huwashurutisha kuhakikisha kwamba kabla hawajafadhili miradi mipya, kwanza waweze kutenga hela kumkamilisha miradi ya awali.
Swadakta. Naam, bila shaka mtazamaji, sina la kuongeza wala kupunguza.
Asante.
Ni swala zima la hazina ya ustawishaji wa maendeleo ya maeneo bunge, ukipenda NGCDF, wanaadhimisha miaka yao 20 hivyo tunavyozungumza. Natumai umepata mawili matatu kuhusiana na mdahalo huu. Sina la ziada. Tumekuwa na Yusuf Mbuno, ni afisa mkuu mtendaji wa bodi ya NGCDF. Asante sana kwa muda wako na kauli zako. Vile vile tumekuwa na Daktari Luchetu Likaka, ni mchanganuzi wa masuala ya utawala. Asante sana. Tulikuwa tunamtarajia vile vile Kasim Tandaza, mbunge wa Matuga, lakini ingawa kidogo leo mvua, mafuriko yamemwathiri kwa hali moja ama nyingine. Nimekuwa na hodha Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu nimpishe Ashley Mazuri na taarifa.